Leo nawasimulia hadithi moja inayomuhusu bibi yangu Bi Mwengula. Kariri hili jina Bi Mwengula. Wakati tunaishi nyumbani Kigoma, kulitokea mtafaruku wa ukoo, yaani ukoo ulifanya vurugu ukasambaratika. Hivyo basi mimi nikawa niko na bibi yangu akawa ananilea. Sasa kwa sababu kipato kilikuwa ni kidogo, ikambidi awe anatoa kanga zake pamoja na vitenge. Kipindi hicho wazee wanaweka nguo kwenye masanduku ya mbao, yaani nguo inatoka kama mpya. Ananipa kitenge au kanga, naenda kuwauzia watu walotoka. Kuna kabila fulani linaitwa Wabembe, wametoka ng'ambo huko, yani wamevuka maji, wapo katika vijiji ambavyo lazima uvuke ziwa Tanganyika ndo waje Ujiji. Sasa umeona, kwa hiyo naenda kuwauzia, na wauzia, nakuja tunapata pesa ya kula. Sasa bibi akawa katumiwa pesa na watoto wake kutoka Geita. Alivyotumiwa pesa akawa ana hela. Siku moja bwana, wale Wabembe ambao wanatoka ng'ambo wakaniambiaje, bwana, kamwambie bibi yako atuletee vitenge, lakini tunataka atuuzie kwa bei hii hapa, sio kwa bei ambayo yeye anatuuziaga kila siku. Kweli mimi nikaenda kwa bibi nikamwambia, bwana bibi yangu Bi Mwengula muha jeuri na ana hela, ana pesa kutoka kwa watoto wake. Nikamwambia bwana, wale Wabembe wanataka vitenge lakini kwa bei hii hapa, yani wao wanataka kwa bei, sio kwa bei ile ambayo unawauziaga. Bibi yangu kutokana na jeuri yake ya kiha, kwa sababu ana hela katumiwa na wanaye, akaniambia wao ni wakina nani mpaka watupangie? Wao ni wakina nani mpaka watupangie kwenye vitu vyetu, kwenye kanga zangu, kwenye vitenge vyangu mimi? Wao ni wakina nani? Wanajua nimevipataje? Bibi akatomboka hapo, yakaisha. Basi bwana, zile pesa alizotumiwa na wanaye zikaisha.
Kivumbi leo.
Akaniambia bwana, leo twende tukauze vitenge. Basi tukatoka mimi na yeye, kwa sababu nilikataa kwenda peke yangu. Tunafika kwa wale Wabembe, tunabisha hodi tu kumuona wale Wabembe. Sasa wao wakamuuliza kwa Kiingereza, "Who are you?" Bibi kila akiongea anaulizwa, "Who are you?" Bibi kila akijitetea anaulizwa, "Who are you?" Kila "Who are you?" Basi tukarudi njiani, nikamwambia bibi, wewe kwa sababu una nyundo, kila kosa unaloliona mbele yako unajua ni msumari. Bibi alinitandika kofi hilo hapo. Ndugu zangu, kwa hiyo hadithi, kosa langu liko wapi?